Rais yako Mombasa na amesema. Si ulikuwa unamuuliza kwa wapi?
Oh. Ako Mombasa. Aliita bado viongozi wengine jana wakamfuata huko huko Mombasa.
Nani alikuwa huko? Si nilikwambia hata siku hizi Matiangi kuja tukunywe chai Mombasa. Hata wewe akitaka twende.
Akitaka mkutano na mtu tunaenda Mombasa.
Ah, Melody nasikia unanitafuta.
Ameamua
Kujeni Mombasa tuongee na Wakenya.
haya, ameamua shughuli zake azifanye Mombasa.
Tutaenda Mombasa.
Kwa hiyo kafyu inaendelea kwa siku zingine 60.
Yes, kafyu inaendelea kwa siku zingine 60. Masharti yote kuhusu COVID yanaendelea. Na kuna masharti ambayo amesema lazima yatekelezwe. Na akaambia Waziri Matiangi, mambo ya mikutano ya kisiasa ni marufuku.
Kama Raku. Ruraku.
We?
Ruraku. Raku. Raku.
Rais anasikia lugha unaongea?
Raku. What do you mean?
Rais anasikia?
Anaelewa, ako na wale watakaomsaidia kuelewa.
Ndio kusemaje?
Toka hapo.
Wapi?
Hapo unaposema hapo ati curfew, ati mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku.
So sitasema vile rais alisema.
Rais amesema amesemaje na mbele?
Mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku.
Rahu. Toka hapo. Sasa unataka kuniambia kwamba si ulimsikia juzi Raila alisemaje alivyokuwa Nakuru? Si alisema pole, ninajua kwamba ninakiuka masharti, ninajua kwamba ninakiuka sheria za kafyu, lakini naomba msamaha, lazima niwasalimu watu.
Siwezi wapita. Siwezi wapita. Mimi nilikuambia,
Sasa ikitokea kila kiongozi anataka kuomba msamaha,
no, nilikuambia hata wakati mwingine Ruto tu alikuwa anaenda church, unakuta watu wamejaa kwa barabara. Musalia alikuwa anapita tu pale majengo, Mkongo So atapita ama atasimama.
Mche.
Hiyo si mkutano wa kisiasa, si ni salamu.
So ikitokea leo hii Raila Amolo Odinga ama Musalia Mudavadi ama Gidi, watu wanatokaga kumsalimia Gideon Moi.
Gidi si sana.
Gideon Moi.
Si sana.
Yeye at least si sana. Kalonzo Musyoka si sana, pia ni kidogo kidogo.
Si sana.
Kwa hiyo hapa tuna deal na Raila Amolo Odinga na naibu rais William Ruto na rais mwenyewe Uhuru Kenyatta. Wakitokea wanapita tu zao, hawana mambo na mtu, wanapita. Alafu Wakenya wenyewe wajitokeze, waje wasimame mbele ya gari zao, ibidi awasalimie. Huo si mkutano wa kisiasa.
Hizo ni salamu.
Oh, hizo zilikuwa ni salamu za kupita.
Salamu hazijapigwa marufuku, ni mkutano wa kisiasa.
So mkutano wa kisiasa ni upi? Watu wakiitwa Bukhungu Stadium, huo ndo mkutano wa kisiasa?
Melody, si ilikuwa mambo mengi rais amesema. Sasa utakwama tu kwa mkutano wa kisiasa.
No, because tunaona corona inavyozidi kuendelea. Tulikuwa hapa na Daktari Mercy Mwangangi jana akituambia kwamba tunasubiri chanjo ziweze kufika na ni lazima Wakenya wote wapate hiyo chanjo. Tunajua idadi ya Wakenya waliopata chanjo hata haijafika asilimia kiasi gani hapa nchini, not even 3 million out of the 50 million people that we are. Sasa mi nauliza Atea, wacha kunyanyua makono juu. Nauliza hivi, iwapo kiongozi atatoka alafu Wakenya waje wasimame na yeye,
Yes. Hizo ni salamu za salamu, si mkutano wa kisiasa.
si mikutano ya kisiasa? Okay, sawa.
Hiyo hotuba ya rais imeishia hapo. Melody, you are carpeting me like I am a government spokesperson. I am what? Mimi nilikuwa tunasema yale masharti yamewekwa.
Na mimi najaribu kuomba uelewa, nataka kueleweshwa zaidi manake hainiingia akilini.
Hotuba ya rais imeishia hapo. Nimewacha. Nimewachia hapo.